Naam, Tundu Lissu anaandaliwa mapokezi ya hali ya juu huko Mwanza. Inatarajiwa atakapotoka tu gerezani hivi karibuni ataweza kubebwa na ndege hadi Mwanza kwa hafla kubwa iliyoandaliwa kwa ajili yake. Hii inajiri siku chache baada ya Tundu Lissu kutembelewa na rais wa zamani wa Malawi Lazaro Chakwera aliyempatia ujumbe mzito kutoka kwa SamiaSuluhu na utawala wa CCM wa kutaka mazungumzo na maridhiano na Tundu Lissu pamoja na upinzani. Tundu Lissu akatoa sharti kwa SamiaSuluhu na utawala kumwachilia huru mwanzo ndio maridhiano au mazungumzo yafanyike. Tundu Lissu atabebwa na ndege moja kwa moja hadi Mwanza. Kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe. Vile vile mtazamaji, niambie unanisikiliza ukunipata vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi, niambie unanisikiliza ukiwa taifa gani, na kama upo humo katika taifa letu la Tanzania, basi niambie unanipata vizuri ukiwa maeneo au mkoa gani. Sasa kuna dalili kali kwamba Tundu Lissu anaweza kuachiwa huru kutoka gereza la Ukonga hivi karibuni Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo hadithi ama taarifa ya leo inavyohusu. Siku chache zilizopita kumetokea jambo muhimu ndani ya gereza la Ukonga anakoshikiliwa Tundu Antipas Lissu huko Dar es Salaam. Alipokea mgeni na sio tu mgeni yoyote. Aliyekuja kumuona ni Lazaro Chakwera ambaye ni rais wa zamani wa Malawi na ni mjumbe wa mataifa. Sasa kwa nini rais wa zamani kutoka nchi jirani Malawi amtembelee mfungwa wa kisiasa nchini Tanzania? Hilo ni swali zuri sana. Kwa mujibu wa habari, Lazaro Chakwera hakuja kwa ziara yake binafsi. Alikuja akiwa amebeba ujumbe, ujumbe mzito, na ujumbe huo inasemekana ulitoka kwa rais wa Tanzania mwenyewe, Rais SamiaSuluhu Hassan. Ujumbe kama ilivyoripotiwa ulikuwa juu ya mazungumzo na maridhiano. Mazungumzo yanamaanisha kuongea, kukaa chini, kusikilizana na kujaribu kutafuta njia ya kusonga mbele pamoja kama taifa. Rais SamiaSuluhu kupitia kwa aliyekuwa rais wa Malawi Lazaro Chakwera alikuwa akimfikia Tundu Lissu kwa ujumbe. Alitaka majadiliano, maridhiano au mazungumzo kati ya serikali na upinzani kuanza. Lakini Tundu Lissu hakusema tu ndio, alitoa sharti zito sana. Sharti hili maana yake ni kwamba jambo ambalo amelitoa lazima litokee kwanza kabla ya kukubali kufanya jambo lingine la mazungumzo. Hali ya Tundu Lissu ilikuwa wazi na ya moja kwa moja. Lazima kwanza aachiwe huru kutoka Ukonga, atolewe gerezani kabla ya mazungumzo au maridhiano yoyote kuanza. Alikuwa akisema, siwezi kuwa na mazungumzo ya haki kama mfungwa, niachilie kwanza kisha tunaweza kuzungumza. Hii yote imeonyesha wazi ya kwamba kuna jambo ambalo linaendelea nyuma ya pazia ambalo Chadema na serikali inafahamu, na ndio maana Chadema wanaanza maandalizi ya kumpokea Tundu Lissu na hafla kubwa huko Mwanza. Je, kuna uwezekano Tundu Lissu ataachiliwa? Huu ni wakati muhimu sana katika siasa za Tanzania. Inaonyesha kuwa pande zote mbili, serikali na upinzani, angalau wako tayari kuzungumza. Hiyo yenyewe ni ishara ya mabadiliko iwezekanavyo. Lakini njia ya mazungumzo hayo ina hatua ya kwanza, na hatua hiyo ni Tundu Lissu ameweka wazi ni hatua gani lazima iwe, ambayo si nyingine bali ni yeye kutolewa kutoka gereza la Ukonga. Sasa mtazamaji, tunakuja kwenye sehemu moja ya kusisimua zaidi ya habari hizi. Hata kabla ya Tundu Lissu hajatoka gerezani, tayari maandalizi yameonekana kufanywa kumkaribisha Tundu Lissu katika jiji la Mwanza kwa mkutano wake wa kwanza baada ya kutoka gerezani, ambalo hili ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Tanzania, jiji lililoko katika mwambao wa kusini wa Ziwa Victoria. Taarifa zinaonyesha kuwa Tundu Lissu akishaachiliwa atasafirishwa moja kwa moja kwa ndege hadi Mwanza. Huko mkusanyiko mkubwa wa mkutano na hafla ya Chadema unapangwa kwa ajili yake. Inatarajiwa kuwa moja ya matukio makubwa ya kisiasa ambayo Chadema wameandaa katika ukanda huo kwa muda mrefu sasa. Mtu aliyetoa tangazo hili ni Zakaria Obad. Yeye ni katibu wa Chadema kanda ya Victoria, kumaanisha yeye ndiye afisa wa juu mwenye dhamana ya kuendesha kazi za chama katika sehemu hiyo ya Tanzania. Alizungumza katika tukio muhimu kuanza upya kwa shughuli za Chadema katika mkoa wa Victoria. Shughuli hizo zilikuwa zimesimamishwa, zilisitishwa na mahakama kwa muda. Hii ni kwa sababu ya amri ya mahakama iliyozuia mikutano ya Chadema.
Amri ya mahakama hilo ilikuwa ni agizo kutoka kwa jaji ambalo lazima lifuatwe na sheria. Akizungumza mbele ya wanachama na viongozi wa chama hicho, Zakaria Obada alisema kurejea kwa shughuli za Chadema kumeleta matumaini mapya kwa wanachama. Alisema watu wanafurahi, wanaamini hatua inayofuata baada ya kurejesha kazi ya chama ni kuachiliwa kwa mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu, ambayo hii pia inaonekana kukaribia. Obada alitoa ombi rasmi, rufaa rasmi kwa makao makuu ya kitaifa ya Chadema. Aliwataka wahakikishe safari ya kwanza kabisa ya Tundu Lissu baada ya kuachiwa ni kwenda Mwanza. Anamtaka Tundu Lissu azungumze kwenye mkutano mkubwa wa hadhara kwenye viwanja vya Furahisha, eneo maarufu la wazi jijini Mwanza ambalo linaweza kuchukua watu wengi sana. Obada alieleza kuwa ziara kama hiyo ingetuma ujumbe mzito, sio tu kwa wanachama wa Chadema Mwanza, bali kwa Tanzania nzima. Ingeonyesha kuwa chama hicho kiko imara, kimeungana na kiko tayari kusonga mbele. Zaidi ya shangwe za kuachiwa kwa Tundu Lissu na kukaribisha vilivyopangwa, Zakaria Obad pia alitumia nafasi hiyo kutoa mwelekeo kwa wanachama na viongozi wa chama katika ngazi zote za shirika. Aliwaambia viongozi na wafanyikazi wa Chadema kanda ya Victoria waongeze bidii zaidi. Aliwataka kufungua ofisi mpya katika maeneo tofauti. Aliwahimiza kuleta wanachama wapya, watu ambao bado hawajajiunga na chama, na akawasihi kuweka moyo wa chama hai, kukiweka imara na chenye nguvu. Aina hii ya ujumbe ni muhimu katika siasa. Chama kinachokuwa, kufungua ofisi mpya na kuleta wanachama wapya ni chama kinachojiandaa kwa chaguzi zijazo. Ni chama kinachotaka kupanua wigo wake, kuwepo katika maeneo mengi zaidi na kusikilizwa na watu wengi zaidi nchini Tanzania na nje ya nchi. Kuanzishwa upya kwa shughuli za Chadema sasa katika mkoa wa Victoria kunaelezwa na waangalizi wengi kama mwanzo wa sura mpya, awamu mpya kwa chama hicho katika sehemu hiyo ya Tanzania. Wanachama waliohudhuria hafla hiyo huko Mwanza walielezewa kuwa na matumaini na nguvu. Walikuja na roho ya hali ya juu na kuondoka na hisia wazi ya mwelekeo. Mwanza ambalo liko katikati ya mkoa wa Victoria ni jiji kubwa lenye wakazi wengi, pia ni jiji lenye hisia kali za kisiasa. Kwa Chadema kushinda mioyo na akili za watu wa Mwanza ni muhimu sana na ni ushindi mkubwa. Mkusanyiko wa hadhara wenye mafanikio huko, hasa ule unaoongozwa na Tundu Lissu mwenyewe atakapoachiliwa, unaweza kukipa chama hicho hamasa kubwa kuelekea chaguzi zijazo. Mtazamaji, kama kawaida yetu, kabla tumalize taarifa, unatoa maoni ama unanijuza maoni yako upande wa comment section. Je, una lipi la kusema kuhusiana na hafla hii kubwa iliyoandaliwa huko Mwanza iwapo Tundu Lissu ataweza kuachiliwa huru hivi karibuni? Na je, unadhani serikali itamwachilia huru Tundu Lissu? Na kuacha uwanja huu wa comment section, kumbuka ku like video hii, vile vile subscribe na ushare kwa watu wengi waweze kupata taarifa hizi ambazo zinazidi kujiri nchini TanzaniaLeo. Vile vile mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na kuchipuka sasa hivi katika nyanja za kisiasa na katika nyanja zingine nchini TanzaniaLeo.